Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Leo nina historia ya kuhuzunisha inamuhusu mtoto aitwaye Omayra Sanchez aliyeiaga dunia kwa mateso na kuacha jina lake liendelee kuenziwa kwa ushujaa alioonyesha katika zile saa za mwisho kabla ya kifo chake. Mwandishi ni Omar Zongo. Alikuwa ni mtoto wa kike. Alikufa akiwa na umri wa miaka 13 mwaka 1985 katika janga la volkano huko Colombia katika kijiji cha Almero. Baada ya volkano kulipuka na kuharibu miundombinu ya kijiji hicho, Omayra alikwama katika harakati za kujiokoa kutoroka tukio hilo. Alikwama sehemu ambayo ilikuwa na dimbwi la maji nje ya nyumba yao baada ya nyumba hiyo kuharibika na kudondoka kwenye dimbwi hilo. Baada ya kukwama kutokana na hali duni ya vifaa vya uokoaji kwa wakati ule, ilikuwa ni vigumu kuweza kumnasua mtoto huyo ambaye miguu yake ilikuwa imekandamizwa na ukuta pamoja na mbao za nyumba. Zoezi la uokoaji wa mtoto huyo lilitumia siku 3 pasipo mafanikio mpaka mauti alipomkuta. Mpiga picha maarufu Frankie Fouma alikuwa kwenye tukio hilo, aliyepiga picha maarufu ya mtoto huyo muda mchache kabla ya kukata kauli ya mwisho. Picha ambayo imezua gumzo pande zote duniani. Picha hiyo ambayo unaitazama muda huu. Mpiga picha anasimulia kwamba lilikuwa ni tukio la kusikitisha kuwahi kushuhudiwa baada ya kuona picha za mtoto yule pale alipokuwa akihangaika na kulia. Omayra katika saa 60 za mateso yake alionekana katika hali tofauti tofauti kabla ya mauti kumkuta. Mara nyingi alionekana akifurahia kuimba na kucheka, akiamini ataokolewa kwenye janga hilo. Muda mwingine alionekana akisali na kuwashukuru waokoaji, kwani aliamini ataokolewa. Mpaka siku ya tatu ndipo alipobadilika na kuanza kulia. Mpaka siku ya tatu ndipo alipobadilika na kuanza kulia mara nyingi, kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa. Damu zilimtoka ndani ya macho baada ya mishipa kupasuka na macho nayo yalibadilika na kuwa meusi. Kwa mujibu wa vyanzo vinavyoelezea kuhusu mtoto huyu vinasema walikuwepo madaktari ambao walipendekeza aachwe afe kwa sababu kumwokoa kwake kungesababisha Omayra akatwe sehemu kubwa ya mwili wake, jambo ambalo lingeweza kumletea shida maishani. Waokoaji, kutokana na hali duni na ukosefu wa vifaa vya uokoaji, walishindwa kumwokoa, kwani ilipofika tarehe 16 mwezi wa 11 1985 saa 4 na sekunde 5 asubuhi Omayra alikata roho, na ndipo Frank Fouma alipobahatika kupiga picha hiyo maarufu ya Omayra punde tu kabla ya umauti. Katika janga hilo zaidi ya watu 23,000 walipoteza maisha. Picha hiyo ikawa ni picha bora zaidi na iliyoorodheshwa kama The World Press Photo of the Year kwa mwaka 1985.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote Mnakaribishwa.